E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. E bana, aliyoko mbele yako ni mchungaji bana. Huyo mchungaji amefumaniwa akiwa ana enjoy maisha na bibi pale, hatujui ni mama au ni bibi, yeye ndo anayejua umri wake na yule mama ndiye anayejua umri wake. Kwa kila mtu pale hakuna anayefahamu umri wa mwenzake isipokuwa hawa wawili ndio wanaojuana wao kiundani zaidi. Lakini tukasema haiwezekani, lazima tumsimamishe tuongee naye mawili matatu, atueleze ilikuwa kuwaje na mpaka akaenda kutoka na mchungaji na yule mama. Mchungaji, habari ya saizi?
Sasa salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya wewe?
Naise mimi ni mzima.
Pole bana.
Asante.
E bana, mchungaji, mkewa amelalamika sana. Mkewa amelalamika sana baada ya wewe kukufumania ukiwa na yule mama. Kwanza ilikuwa kuwaje na mpaka ukaamua kutoka na yule mama?
Bwana mwandishi, unajua bwana ni story ndefu kwa sababu kama jinsi tunavyojua sisi ni wanaume.
Mm. Mm.
Na muda mwingi sisi wanaume waga maana tunakuwa ni wadhaifu sana sana kwa wanawake.
Mm. Mm.
Sababu hata kama ukiangalia hata Samson mwenyewe alikuwa na nguvu zake, lakini Delila aliweza kumwangusha mpaka mwisho wa siku akawa amekufa.
Mm.
Kwa sasa kwa upande wangu,
Mm.
yani mambo ni mengi kiukweli.
Mm.
Mambo ni mengi na waga tunajikuta kama hivi, nakuta naweza nikafanya matukio kama haya, lakini maana yake mimi mwenyewe nakuta mambo kama haya waga sipendi, lakini ndio kayo tu mitihani ya dunia na mitego ya shetani ya namna hiyo.
Mm. Kwanza nianze hapa, kuna mtu mmoja anasema mchungaji akiwa kwenye matukio yake anavaa kama yani anasahaulika, kama huwezi jua kabisa kwamba huyu ni mchungaji, kumbe ni shabiki wa mpira, amevaa t-shirt ya Juve bana, kama sijakosea, hii Gypsy ni nembo ya Juve, kwamba mchungaji, hii ni mikato yako au ulijua kabisa kuna tukio fulani unaenda kulifanya sehemu na ndio maana ukaamua kuja kivingine?
Unajua maana yake tu na akili ambayo waga inanijiaga, mfano kama napokuwa nataka kwenda sehemu zangu, siwezi kwenda nimevaa nguo za kichungaji, lazima uende kama mtu wa kawaida ili kwamba hata jamii sikuelewi ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo siwezi nikaenda sehemu kama ile nikiwa nimevaa nguo za utumishi.
Na mchungaji, umefumaniwa, kwako wewe umepata picha gani kuona mke wako wa ndoa ndiye anayekufumania, mke wako wa ndoa, na wakati huo akikufumania kuna watu wapo nje wanashangaa, wanasema huyu mchungaji amekumbwa na tatizo gani? Huyu mchungaji ni pepo gani? Wewe umepata picha gani kipindi unatoka nje mlangoni unaona watu wamejaa wakikushangaa na mke wako mnaondoka naye? Ulipata picha gani pale ghafla?
Kwa kweli picha ambayo nani pale nimepata sio nzuri, kwa sababu kama jinsi mwenyewe ulivyoona yule mama ni mtu mzima, alafu tena pia mke wangu yeye mwenyewe ni mzuri tu na wala hajamshinda kitu yule mama.
Mm. Mm.
Sasa yani ni shetani tu rafiki yangu, wala siwezi nikaongea mambo mengi, lakini kwa kweli picha ambayo nimeleta sio picha nzuri, kwa sababu una mke tu ambaye ni mzuri na hakuna ambacho nakosa kwake, lakini ndo kama hivyo, shetani naye hana dogo.
Mm. Mm. Labda ni kuulize swali, kati yako wewe na yule mama ni nani aliyemwanza mwenzake?
Yani mara nyingi wanawake yani ndio wanaanzaga sana kwa kutuangusha sisi watumishi, maanake yule mwanamke mwenyewe yani tu action zake na mambo na nini, kwa sababu nataka kuna muda nilikuwa kama mfano nilikuwa nafanya maombi, ukuta anaweza kunikonyeza na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Na tena pia maanake sababu kubwa aliombaga namba yangu, tena aliyempa namba yangu alikuwa ni mama mchungaji na hisi sababu mimi waga sina kawaida ya kutoa namba yangu, kwa hiyo atakuwa aliomba namba kwa mama mchungaji.
Mm.
Nikawa tu naona SMS ananitumia SMS za mapenzi, lakini nikawa naachana naye, lakini baadaye akawa ameenda amezidi na acha kuja kuniambia kwamba aliniambia kwamba nisipotembea naye ataambia mama mchungaji kwamba natoka naye. Kwa hiyo sasa ikabidi nifanye hivyo ili kwamba asije kuniharibia ndoa yangu, lakini nashangaa mwisho wa siku mambo yameenda kama hivi tena, mambo yameharibika zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa nadhani.
Mm. Lakini mchungaji, mama tumefanya naye interview, anatuambia sio mara moja bana, ni zaidi ya mara moja, mara nyingi tu anakuambia, kumbe tayari uko ushanogewa.
Yaani maana yake mama yeye kigezo ambacho alikuwa anakichukua ni kwamba alikuwa akinipigia simu ananiambia usipokuja namwambia mke wako. Kwa hiyo sasa nakutani maana yake ni kama vile mtu ambaye nilikuwa nimejifunga sehemu na kutoka nashindwa. Kwa hiyo sasa yani inanibidi nifanye vile kwa sababu nikikataa jinsi alivyo nani alivyokuwa anasema kwamba atamwambia mke wangu, na mimi sasa nikawa sina jinsi, inabidi niende ili kwamba kuna nini kuendelea kudumisha ndoa yangu, lakini mambo ndo kama haya jinsi unavyoona mambo yameharibika, lakini Yaani kwa hiyo kwa upande wake alikuwa akinipigia simu akiniambia njoo nyumbani, naambia siwezi kuja, anaambia namwambia mke wako na natoboa siri.
Mm.
Kwa sasa inabidi niende, maana yake nilikuwa ni kama vile mtumwa na vitu kama hivyo.
Sasa tunaona umefumaniwa. Vipi kuhusu suala la ibada? Na waumini pia wakijua hizi habari, kwa sababu tumeona watu wengi walikuwa pale nje. Ikitokea miongoni mwa wale waliokuwa nje pia wapo waumini wako, kwako wewe unajisikiaje?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi siko sawa mpaka sasa hivi, kwa sababu najua kwamba nitawaambia nini waumini wangu, lakini bado sina jinsi, kwa sababu yani uchungaji ni kama vile yani wito ambao nimeitwa na Mungu. Kwa hiyo sasa siwezi kuacha. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi Mungu mwenyewe najua atanipa tu hekima jinsi gani ya kuzungumza na wale watu, najua watanielewa, lakini kwa habari ya kuacha imani siwezi kuacha kwa kweli, bwana mwananchi.
Kwa hiyo kati yako wewe na mama yule ambaye mmefumaniwa naye, ni nani atakuwa wa kwanza kuwahi kanisani?
Mimi kanisani mimi lazima niwahi kwa sababu nani pale mimi ndio mhusika mkubwa. Kwa hiyo kwa habari ya kuwahi mimi lazima niwahi, sababu kanisani ndio sehemu ambayo mimi natolea huduma. Kwa hiyo mimi nitawahi tu mimi mwenyewe kweli.
Kwa hiyo inatakiwa ukaombe waumini wako msamaha, au na utakaa kimya ili yapite hivyo hivyo kimya kimya?
Mimi sitaongea sana kwa sababu najua kwamba hata waumini ambao wameona hili tukio sio wote. Kwa hiyo siwezi nikaongea kuendelea kusambaza habari. Mimi nitakaa tu kimya, nitazidi kuzungumza na Mungu wangu, anipe hekima nini.
Mke wako amelalamika, anasema anakutekelezea kila kitu. Vipi, ni kweli alikuwa anakutekelezea kila kitu au ni maneno tu ya mwanamke naye sasa ameamua kuongea ili naye ijulikane kwamba alikuwa anatimiza wajibu wake?
Hapana, mke wangu yupo sawa na wala hakuna ambalo kwake nalikosa. Sema tu kama jinsi nilivyokuambia kwamba yule mwanamke yani maana yake ni kama vile kamba alikuwa kanifunga, kwa anaweza kunivuta muda wote, lakini hata mimi tena pia ni kwa habari kumsaliti mke wangu ni yani basi tu ndio kama hivyo, lakini mke wangu jinsi alivyoongea kwamba hakuna ambayo kwake nakosa, hilo swala ni kweli, wala hakuna ambacho mke wangu nakosa kwake. Na tena pia tu ni mzuri kama jinsi mwenyewe unavyoona. Maana yake ni shetani tu vitu kama hivyo. Lakini kwa mke wangu yani hakuna ambacho nakosa kwake.
Okay, mchungaji, labda nikuulize swali la mwisho, unampenda mkeo?
Nampenda sana, hata yeye anajua.
Hata mwenyewe anajua. Kwa hiyo hii ni bahati mbaya tu.
Yani ni bahati mbaya na nitazungumza naye, nitamuelewesha. Na naamini mke wangu amekuwa sana mstari wa mbele kuniunga mkono katika huduma hii, najua atanielewa. Atanielewa, nitazungumza naye, atanielewa mke wangu.
Okay, mtazamaji, sisi tunafikia mwisho wa haya mazungumzo yetu na mchungaji baada ya kukamatwa. Tukasema lazima tuongee naye mawili matatu. Mchungaji, neno moja kwa watazamaji bana, kwa haya yote yaliyotokea.
Neno langu mimi kwamba ni kwamba tu yani kuanzia mwanzo wa dunia hata sasa hakuna mtumishi wa Mungu ambaye alifanya mema tu asifanye dhambi. Kwa hiyo najua kwamba haya hapa ni mambo ya mapito, na najua kwamba kwa wakati wa Mungu mambo yatakaa tu sawa sawa, na mimi nitaendelea kutenda kazi ya Mungu, siwezi kuacha.
Okay, mchungaji, asante.